Ni ushetani gani unaikumba Tanzania? Hili ni swali linaloumiza vichwa vya watu wengi kutokana na kuongezeka kwa matukio ya kikatili baada ya watoto wawili wenye umri wa miaka 14 kuuawa mikoa ya Kilimanjaro na Geita. Wakati Kilimanjaro akiuawa, anadaiwa kuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Fuka wilaya ya Siha, Brighton Almandro. Huko Geita, mwanafunzi wa darasa la saba Johnson Thomas pia ameuawa. Johnson aliyekuwa anasoma shule ya msingi Buhalahala mjini Geita anadaiwa kuuawa kwa kupondwa na kitu kizito kisha unyayo wa mguu kupondwa pondwa na jicho lake kutobolewa na kupondwa hadi kugeukia kwa ndani. Brighton anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na ofisa mtendaji wa kata ya Kirua wilaya ya Siha kwa kushirikiana na mgambo. Kutokana na kipigo hicho, mtoto huyo alifikia hatua ya kutapika na kukojoa damu. Tukio la Kilimanjaro. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawasaka askari mgambo ambapo idadi yao haijatajwa wanaodaiwa kusababisha kifo cha mtoto Brighton. Hata hivyo, taarifa za polisi zinatofautiana na zile zilizotolewa awali na ndugu wa marehemu ambapo zilimtaja Bright Arnold ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Fuka, lakini taarifa ya polisi imemtaja kama Brighton mwenye umri wa miaka 17 akifanya kazi ya kulima. Tukio la Geita. Mtoto Johnson mwili wake ulipatikana Juni 18, 2022 saa 11 jioni ukiwa umetupwa pembezoni mwa mto mita 120 kutoka barabara ya Buhalahala kwenda kijiji cha Nyakato, ikiwa ni siku 6 zimepita tangu atoweke nyumbani kwao. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Heri Mwaibambe alisema Juni 12, 2022 mtoto huyo aliondoka nyumbani kwa bajaji ikiendeshwa na ndugu wa familia akielekea Buhalahala Center kwa ajili ya kushona sare za shule. Hata hivyo, mtoto huyo hakurejea nyumbani hadi mwili wake ulipookotwa. Kamanda huyo alisema yapo mambo mengi yanaongelewa ikiwemo kwa nini ile bajaji haikumshusha senta, lakini upelelezi ndio utatoa majibu. Nikinukuu kauli ya kamanda anasema, kuna kijana anayesoma naye alimuona hakushushwa senta. Tunajiuliza kwa nini alishushwa sehemu nyingine, lakini mguu ulipondwa pondwa